Okay, nilianza kitambo sana when I was young in primary school. And at first nilifungwa about 10. 10 goals. But ilikuwa challenge poa juu ilini encourage. Nikasema kuna timu za ufungwa hata 20. Lakini mimi nimeingia tu post na leo nimefungwa 10. So hiyo ilini encourage sana. So when nilimaliza class 8 nikaitwa shule kwa Kitale. Shule ilinilipia school fees hadi form 4. Kwa unawachezea alafu school fees wanawalipia. That's how I survived until form 4. Yeah. Although at first ilikuwa challenge sana cause lazima ungeosha vyombo, utengeneze hao na inapata maybe mko na game. Sasa game hawezi enda kama hujaosha. Sometimes nilikuwa nachelewa hata kwenda grao. Cause lazima ningeosha vyombo nifue nifanye nini ndio niende grao, unaona? So ilikuwa challenge kidogo, lakini at venye nilifika form 1 wakaona inaweza lipia mtu school fees. So ikawapea challenge kidogo. So walikuwa wananiallow tu naenda. Nikisema niko na game nilikuwa na allow naenda. Watu wana represent huko hivyo kama kwa FKF na ni madem, hawezi tusupport, unaona? Wao venye walifika hapo, waliona walifika mwisho. Yeah, cause mtu tuseme timu kaa hii Kayole Starlets, kuna talent. Lakini sasa unapata hii timu inataka mtu mwenye ako na heart. Ule mtu mwenye anajua hii ball naicheza juu ni passion, si juu unataka do. Hapa Kenya kuna timu chache zenye zinalipa wachezaji. So ukienda pale unajua umeenda kaa job. Mkienda zoezi unajua ni job unafanya. Lakini sasa mtu kama mimi nikikaa hapa niseme ati that's why ilibidi nitafute ka kitu unajishikilia ukifanya job. Juu ni passion, unakuja unacheza na kuencourage hao wengine wa sawa.